Mambo tatu ya kina mama. Wanaume tu msikize tafadhali. Kina mama, hospitali hii inapokuja hapa, ya kwanza nataka niwaombe, ukishika titi lako angalia kama liko na uvimbe. Kama utapata liko na uvimbe, utakuja hospitali hapa uangalie kama ni kansa ina develop. Pili, hospitali kubwa kama hii level 4, kina mama, msikubali wanaume kulala na wanawake wengi alafu ndiye akuje kulala na wewe. Ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Kwa sababu mwanaume akilala na mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wewe sikiza hapa, huyu mtu ndiye analalanga na wengi, ndiye anaongea sana huyu. Huyu MCA huyu. Jamaa, huyu MCA ndio Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wanaume, tafadhali, ninajua kwamba dini yetu ya Kiislamu haina shida ya mtu kuoa bibi wawili mpaka wanne as long as unaweza. Lakini wanaume, kwa sababu ya ugonjwa wa cervical cancer unaambukizwa, kwa sababu unapata mwanaume analala mwanamke huyu huyu huyu, kitu kinaitwa pH anabeba anapeleka kwa bibi yake. Ndiposa unapata wakina mama wengi wanakufa kwa sababu ya cervical cancer. Tafadhali ninaomba, kwa sababu nimeona kina mama wengi wakifa kwa sababu ya hiyo. Lakini hospitali hii ikiwa ipo, kina mama wataenda for early diagnosis. Ya tatu, kina mama, watoto wetu wasichana ambao wako na miaka 12 waende wawekwe shindano ya HPV, ndiposa wazuie mbeleni au ugonjwa ukitokea. Wanaume wako hapa sasa, kwenu nyinyi. Hospitali hii Mheshimiwa Nasiri ameweka, kila mwanaume unapokwenda hospitalini, tafadhali angalia level yako ya prostate. Kila mwanaume hata akiwa mdogo anakuwa na kitu kinaitwa prostate. Kwa hivyo wewe mwanaume, sio lazima uende upimo, unatolewa tu damu, inapimwa, inaonekana level yako. Kwa hivyo kila mwanaume amefika miaka 40 kwenda hospitalini uangaliwe ya PSA, uone level ya prostate. Hospitali hii ambayo Mheshimiwa Nasiri amejenga ama ametarajia kujenga itasaidia watu wetu.